Safi sana. Leo nasema na vijana ambao mnasubiri ajira au mnasema hamna kitu cha kufanya. Mbele yenu hapa nipo na kijana mwenzetu, tena kijana mdogo ambaye yeye ameamua kufanya na mpaka sasa anafanya vizuri. Atatuambia anafanya nini na anafanya kitu gani katika kilimo na ufugaji, ili wewe ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni kijana ambao umekaa nyumbani tu uweze kujifunza kupitia kwake. Karibu sana ndugu yangu.
Hey, asante sana ndugu yangu.
Kwanza mwanzoni tungependa ujitambulishe ili watu waweze kukufahamu wewe ni nani na upo sehemu gani na unafanya kitu gani.
Kwa majina ninaitwa Samuel Mariko Kaswalala, ni mfugaji, ninafuga kuku aina ya chotara, pia kuku wa mayai. Yes, inapatikana Marimbe. Yeah. Kufuga nimeanza 2019. Unaona? Nimeanza 2019 ndipo nimeanza kufuga, japo niliumba kidogo, lakini sasa nimesimama imara. Yeah.
Ulianza 2019 na unasema uliumba. Uliumba, unaweza kutupa experience kidogo, uliumba kwa namna gani?
Ni kutokana na changamoto. Changamoto nasemaje, ni changamoto, sikuwa na ile elimu ya kutosha kuhusu ufugaji, lakini kwa sasa nimeipata elimu, sasa nafanya vizuri, ndio maana mmeona hapa na kuku hapo wa kutosha tu. Niliingiza kuku 100 bandani, unaona, kwa sababu sikuwa na elimu, nilikuwa nimezoea tu kufuga kienyeji. Nilipoingiza wale kuku bwana, walikufa wote wote kabisa, wote, hakubakiwa hata mmoja. Sasa kwa sababu mimi ni mpambanaji, sikukata tamaa, nikajiuliza kwa nini wengine wanaweza afu mimi nishindwe. Kwa hiyo ndipo nikachukua maamuzi, nikaenda kozi moja huko Morogoro kuhusu ufugaji. Nimeenda kule, niliporudi tena nikajichanga, nikaanza. Ya mimi wakati bado nipo shule nilikuwa ninatamani sana kufuga, hivyo ilikuwa ni matumaini yangu sana siku moja kuja kuwa mfugaji mkubwa. Ya, kwa hiyo nilipomaliza shule ndipo nikaanza kujaribu kufuga. Nilianza kwanza na kuku wa kienyeji wakanishinda, nikaenda kuku sasa, au kuku wa kienyeji waliponishinda sasa nikasema hebu ngoja nijaribu sasa na kuku hawa chotara hawa crossbreed hawa. Ndipo nikachukua maamuzi ya kuanza kutafuta mtaji, unaona, nimetafuta mtaji nikawa nimeupata. Huwezi amini, niliweka bajeti ndogo sana, yani ndio ile nasema kutokujua. Nilikuwa sijui kama kuku hawatakiwi kula pumba zenyewe, wanatakiwa kula chakula maalum. Kwa hiyo nilikuwa na mtaji, sikufichi, nilikuwa nimeandaa kama shilingi 300,000. Unaona, sasa nikanunua vifaranga 140,000, nakumbuka kipindi hicho. Hela nyingine nikanunua pumba tu, magunia ya pumba ya. Sasa sikujua kama kuna kitu kinaitwa chanjo, sikujua kuna kitu kinaitwa vitamini, unaona. Sasa ndipo hizo sababu zinipelekea mimi kufeli sasa, unaona ya.
Unajua kuku bana, ukishampa chakula pumba tu basi.
Nilijua mimi hivyo, yani kuku tu ukishamwekea tu pumba pale tayari.
Na sasa tunataka kufahamu, tangia upate hiyo elimu, sasa umesema unafuga kuku sana ni broiler pamoja na
Saso pamoja na kuku wa mayai, lakini kwa sasa kuku wa mayai wamezeeka, tumewatoa kwa ajili ya kuwauza, ndio tumeagiza wengine pia watakuja na hisi wiki hii yeah.
ulisema ulianza na kuku wa kienyeji. Sasa kwa nini uliamua kuingia kwenye hawa kuku sasa, hawa kuku wa chotara pamoja na kuku wa mayai?
Kwanza unajua tunafuga pia ili tupate faida, si ndio? Kuku wa kienyeji unapomfuga ili kuja kumuuza anatakiwa angalau awe ametimiza miezi 6, unaona. Lakini tunapofuga hawa chotara kwa miezi 6 utakuwa umeuza mara mbili ya ipo hivyo. Kwa hiyo ndipo hicho kitu ndicho kilichonisukuma mimi kuanza kufuga kuku aina ya chotara.
Yes.
Na katika ufugaji wako tunapenda kufahamu kama, kwa sababu tunafahamu hakuna chochote kile ambacho hakina changamoto. Kuna changamoto gani katika ufugaji wa kuku?
Changamoto mimi kwa upande wangu naweza nikasema changamoto kwa sasa zimepungua. Kama changamoto ya magonjwa mimi kwangu nimeshaitatua kwa asilimia karibia 90 huko. Hiyo changamoto nishaitatua. Changamoto nyingine sasa ambayo mimi naipitia ni kwenye soko. Kwenye soko kiaje? Unajua bado watu wengi hawajawa na elimu na hawa kuku. Kwa hiyo unapoenda kumuuzia atajua kwamba ni kuku labda aina ya broiler, anahisi kwamba ni kuku wa kisasa. Kwa hiyo changamoto ni kumuelewesha zaidi kwamba hawa kuku ni aina ya chotara, wanakuwa kama kienyeji, nyama kama kienyeji. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto. Kwa hiyo ukipata mtu ambaye sio mwelewa hawezi kukuelewa. Yes.
Na kwa upande wa soko sasa hivi unafanya nini kupata soko?
Soko kwa sababu nimeanza zamani, namshukuru Mungu soko lipo japo halijawa kubwa sana. Soko lipo, tunatumia kutangaza katika mitandao ya kijamii kwa sababu sasa hivi dunia ndio imehamia huko, kwa hiyo watu wengi wanakuwa kule, kwa hiyo tunatangaza hivyo, watu wanapoona tangazo wanakupigia simu, wanakuja wanachukua kuku.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi umeweza kutumia mitandao ya kijamii kuweza kuitengenezea soko.
Yes, yeah.
Na malengo yako ni nini hasa katika ufugaji huu?
Malengo yangu nifikie idadi ya kuku wengi. Mfano sasa hivi nina uwezo wa kufuga kuku 1000 mpaka 1200. Sasa ninategemea kufikia mwaka 2024 niwe na uwezo wa kuingiza kuku bandani 2000. Yeah, hayo ndio malengo yangu makubwa sana na nina kiu sana ya kufikia huko.
Na kwamba wewe unaweza kuingiza kuku 2000 kwa msimu mmoja.
Yeah, 2000 na zaidi na zaidi. Yeah.
Sasa kwa sababu mtu yoyote anajua unapokuwa unafanya investment yoyote ile, ni lazima mtu aangalie, je, ina return? Kwa upande wako unaweza ukazungumziaje? Je, ufugaji wa kuku una faida au una pesa?
Mimi kwa upande wangu mimi naona una faida na ndio maana mpaka leo nipo miaka 4. Kwa hiyo ninajua nini ninachokifanya. Isingekuwa na faida yani wala msingekuwepo hapa. Yani ningekuwa nishaacha. Yani ina faida kama ukiwekeza vizuri itakulipa.
Kwa mfano tu tupe mfano, wewe kupitia ufugaji wa kuku umesha achieve kitu gani?
Kupitia ufugaji wa kuku siwezi nikaongea vitu vingi sana, lakini naweza nikasema tu sasa hivi ninajenga mabanda yangu ya kisasa, kwa sababu haya mimi si nimekodi, najenga mabanda yangu ya kisasa sehemu moja inaitwa Kanyama kule, kama unaelekea Kisesa, huko ndipo najenga mabanda yangu ya kisasa. Soon nitaweza kuhamia na mimi kwenye mabanda yangu, nitaepukana na mambo ya kulipa kodi tena.
Hiyo ni achievement kubwa, ina maana hiyo ni passion na ni achievement kubwa sana.
Yeah.
Unaweza ukatupa gharama, estimation ya gharama au makadirio ya gharama ambayo unaweza ukatumia.
Makadirio ya gharama yanatokana na idadi ya kuku. Yeah, idadi ya kuku ulionao ndipo naweza nikakwambia kwamba
Kwa mfano kwa idadi yako wewe unaweza ukatumia gharama kiasi gani?
kwa idadi yangu mimi hapa milioni 5 mpaka milioni 6 mpaka wanaingia sokoni.
Na wanakaa kwa muda gani?
Miezi 2.5 mpaka miezi 3. Yeah, kwa hiyo minimum ni miezi 2.5. Wakizidi sana miezi 3 natakiwa uwe umeshawatoa, umeshawauza. Yes.
Okay. Na bei sasa hivi ya broiler sokoni ni shilingi ngapi?
Na ni sokoni sijajua bei zao, lakini mimi kama muuzaji mimi nauza kwa jumla na naweza nikaongea bei zangu. Ya, mimi watu wa masokoni mimi ninauzia bei ya jumla shilingi 10,000. Sasa ni kutokana na uzito wa kuku mpaka shilingi 12,000. Kwa hiyo wao watajua watauzaje ili wapate faida. Yeah.
Kwa kumalizia tu, hii ni nafasi yako sasa wewe kusema chochote kama kwa jamii ambayo inatuzunguka, aidha kwa vijana ambao wanatutazama, lakini pia kwa upande wa biashara yako kuweza kuipromote, watu waweze kuifahamu na waweze kufahamu wanakupataje.
Ya mi cha kwanza naweza nikasema jamani, karibuni sana Sam Junior Kuku Fresh. Tunapatikana Malimbe.
Hapa Nyamalango karibu na chuo cha St. Augustine. Karibuni sana, tuna kuku wazuri. Pia ningeweza kusema na vijana wenzangu mnaomaliza chuo, msitegemee sana ajira za serikali, na wakati kuna kitu kikubwa sana ambacho unaweza ukakifanya. Jiajiri, jaribu, anza japo kwa kidogo, anza japo kwa kidogo, naamini utafanikiwa. Sio kila mtu ambaye amepata mafanikio alianza kwa kikubwa. Watu wote tumeanza kwa kidogo, tumepambana mpaka leo tumefikia hatua ya kumiliki kuku zaidi ya 1000. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana, tupambane sana, tusitegemee ajira, tuweze kujiajiri sisi wenyewe. Kila kitu kinawezekana. Yes.
Ndugu mpenzi mtazamaji, hapo sina cha ziada wala sina cha kuongezea zaidi. Nadhani kama wewe ni kijana na mtu ambaye unataka kupata maendeleo, tayari umeshaona huu ni mfano hai. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Usiache kusubscribe na kubofya alama ya kengele, lakini pia mjulishe mwenzako ili aweze kujifunza vitu kadha wa kadha.